Ningependa kuleta mahubiri ambayo yako na sehemu ambayo na nitaita sehemu ya pili, kwa sababu kwa wale ambao walikuwa katika ile ibada nyingine hiyo siku ambayo nilikuwa nahubiri juu ya upanga wa Roho wa kupata katika tafsiri ya Kiswahili, lakini yapo mambo fulani ambayo nitaenda kuyataja pale na najua kwamba Bwana atatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nyakati kama hizi na majira kama haya yapo mambo ambayo ni msingi kama Mkristo lazima upate kuyaelewa. Lazima yawe si mambo ambayo ni mageni kwako, ni lazima yawe mambo ambayo ni kama sehemu yako. Yawe ni kama sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kufungua kinywa na kuongea neno la Bwana, hiyo inapaswa kuwa ni sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kutembea na kutenda miujiza inapaswa kuwa ni sehemu yako. Kwa sababu kanisa, tungeelewa sehemu ambayo Mungu ametuweka kama kanisa, hatungekuwa na mambo mingi ama hatungekuwa na siasa nyingi na mambo mengi ambayo yanaendeshwa na ufalme wa giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa ambao ni wewe, kanisa si hii nyumba, kwa sababu hii haitembei, inakaa hapa, lakini wewe ndio ile kanisa ambayo inatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wewe ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzuri wako wewe ni kanisa ambao inatembea. Wewe ni kanisa ambao iko na mdomo. Wewe ni kanisa ambao iko na macho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambayo inaweza ikaona, inaweza ikasikia, kanisa ambayo inaweza waza na kanisa inaweza fikiria. Kwa hivyo kanisa ambayo ni wewe, kama tutajua ile sehemu yetu ambayo Mungu ametuweka. Kwa sababu wapendwa, kusudi la Mungu kutuumba na kutuweka katika Mwanzo ile ya kwanza mstari wa 26 ukiteremka, ni ya kwamba tuchukue mamlaka. Tuwe na mamlaka, that we may dominate, we may subdue the earth. Na ndiyo maana unaona katika Biblia hakuna kiumbe kingine ambacho Mungu alikipatia mamlaka isipokuwa binadamu. Na akampa mamlaka juu ya ndege wa angani, wanyama wanaotambaa juu ya ardhi, na hata wale ambao ni samaki na nyangumi na wanyama wote wa baharini. Mungu akaambia binadamu watawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na hizi ndizo sehemu tatu ambazo ni za maana sana hata katika mambo ya rohoni. Kutawala matawala ya anga, kutawala vitu ambavyo vinapigana vita kutoka katika nchi kavu, na kupigana vita kutokana na majeshi ambayo ni ya baharini. Na haya ndiyo mambo hata serikali inajua. Ndiyo maana tuna Air Force, tuna jeshi na tuna Navy, kwa sababu kuna sehemu tatu ambao maadui hutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu alituambia kwamba tuwe na utawala, tuwe na mamlaka juu ya mamlaka ya mbani ya hewani, angani, mamlaka ambayo ni ya hapa katika ardhi na kutoka katika bahari, so that we may dominate, we may subdue. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba chochote ambacho kinatoka kwenye anga, kwenye ardhi na kwenye bahari kiko katika ama chini ya nyayo zetu. Kwa sababu gani? We are walking in dominion. Tunatembea chini ya mamlaka na chini ya uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunapaswa kuelewa kama vile ambavyo tumeomba hapa, si kuomba tu tumeomba. Wapendwa, si kuomba tu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tuko katika ufalme. This is a kingdom. Huu ni ufalme. Kwa hivyo wakati mmoja tunaweza kuwa tunasherehekea, wakati mwingine unaweza badilika ukuwe ni wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kuna amani unaweza tu confuse sana, kwa sababu tutakaa watu wa amani. Lakini wakati vita inaanza, silaha za vita bado tuko nazo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu na ni simba wa kabila ya Juda. Kuna jinsi anajitokeza wakati wa amani. Kuna jinsi ya sura ingine wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kuwa hata katika haya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana naongea juu ya upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama vile tumeomba adhuhuri ya leo ya kwamba Bwana tawanyisha wanaopigana nasi ama majeshi mataifa yanayofurahia katika vita, ni ya kwamba katika ulimwengu wa rohoni hatukuwa tunaongea, tulikuwa tunaachilia upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunaachilia upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 17. Ephesians 6:17. Naomba tusome kwa pamoja. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukifika mahali ujue kwamba neno la Mungu ni upanga. Si maneno, neno la Mungu lenyewe ni upanga. Na ndio maana tunaingia, wakati tunapoingia katika vita, tunaachilia neno ambaye ni upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajua ya kwamba wakati tunaona, wakati kuna vujo na tunaona upanga, tunajua inamaanisha namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mambo si mazuri, alafu tunaona upanga, tunajua ya kwamba hapa ni lazima kuwe na nini? Tuko pamoja? Ni lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ufalme wetu hatupigani na panga ambazo ni za kimwili. Upanga ambao tumepewa ni upanga ambao ni wa rohoni, ambao ni neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Biblia imetuambia tangia nyakati za Yohana Mbatizaji ya kwamba ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa nguvu, au peanu kwa nguvu, unachukuliwa kwa nguvu, na ni wale ambao wenye nguvu wanauteka. Na hapo ndipo upanga wa Roho unaingililia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana nimesema wakati tunapoomba, hasa maombi ya vita, wakati unapoachilia neno la Mungu, hauachilii neno tu, unaachilia upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakumbuka ule wakati baada katika kitabu cha Mwanzo kifungu natumai kile cha pili cha tatu, wakati Mungu alifukuza Adamu na Hawa katika shamba la Edeni, Biblia inasema na Mungu akaweka upanga ambao ulikuwa unazunguka Eden, ya kwamba hakukuwa na mmoja alikuwa na uwezo wa kuingia ama kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio ishara ya neno la Mungu. Wakati tunapoomba, wakati tunapoachilia neno la Bwana, iko na uwezo wa kuzunguka maeneo yetu ya kiroho na kuhakikisha ya kwamba hakuna pepo, hakuna kuzimu yoyote ambayo inatenda kazi katika sehemu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Upanga wa Roho ambao ndio neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kitabu cha Luka ile 22 mstari wa 36, Luke 22 verse 36, nataka tuone jinsi vile Yesu alivyowaonyesha wanafunzi wake umuhimu ya Umuhimu wa upanga. Ningeomba tusome kwa pamoja. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na hauchukue, na mkoba vivyo hivyo, kumaanisha kwamba hauchukue hata yeye. Naye asiye na upanga na auze joho ama vazi na akanunue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni Yesu Kristo baada ya kuwatuma wanafunzi wake 72, baada ya kusha kutenda mambo mengi pale, tunaona wakati wanaporudi, maana aliwaambia kwamba hakuna mtu ambaye atachukua chochote, ataenda na chochote. Lakini sasa wanaporudi anawaambia maneno haya ya kwamba lakini sasa mwenye mfuko auchukue. Kwa maneno mengine anawaambia vile vitu ambavyo mlikuwa mmeacha achukueni. Kisha anawaambia kwamba lakini ambaye hana upanga ause joho lake ili anunue. Mtu fulani sema amen. Asiye mtu fulani akaja akasinzia. Amen. Kwa sababu mahali ambapo kuna neno upanga, shetani anapendanga kuchukua huo wakati. Ahakikishe ya kwamba hauna upanga. Ndio ule wakati anakuja kukushambulia apate ya kwamba hauna silaha yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kwa sababu yeye ako na silaha, wakati anapopata ya kwamba hauna silaha, anakudharau sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mkristo ambaye hana upanga, hata shetani mwenyewe anamdharau. Anamdharau sana. Sijui kama ushaikutana na sitakwambia kuvamiwa kwa sababu kuna watu wanashtukanga. Pengine mtu fulani akivamiwa na watu na apate ya kwamba walikuwa pengine wao wamekushtua sana, na ukuja kugundua ya kwamba hawana silaha. Hawana silaha yeyote na hakuna silaha ambao wameficha, hata wewe utawadharau. Lakini yule mtu ambaye anatokea na kitu ya kwanza kukuonyesha ni silaha, hata wewe unanyenyekea, hata kama ni bandia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Shetani mwenyewe, kwa sababu anajua hizi mbinu, anapenda kuhakikisha ya kwamba Mkristo hana silaha, hana upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wakati mwingi wa kuhubiri neno unaona watu wanasinzia. Wakati wa kuimba na kurukaruka utaona mtu amelala. Kila mtu ameamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anaamka wakati wa kusifu, kila mtu anaamka wakati wa kuomba, kila mtu ameamka. Kwa sababu maombi hayaishtui shetani sana. Sana sana maombi ambayo hayana neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho hushtua shetani ambacho kinaitwa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupe Mathayo 4. Kuna kitu ambacho adui akiona lazima ashituke. Kisha Yesu endelea. Asimama tu hapo usitoe hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nataka tuelewe ya kwamba huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na shetani ako na habari ya kwamba Yesu Kristo ni yeye ambaye atakuja kuokoa ulimwengu wote kutokana na dhambi zao. Shetani ako na habari ya kwamba Yesu ameamua siku 40 usiku na mchana, mwana wa Mungu amefunga na kuomba.
Na ningetaka tuelewe ya kwamba shetani hakuja tu kujaribu Yesu kama mtu mwingine. Huyu jamaa anaelewa ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu na siku 40 ameenda kufunga na kuomba. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba shetani hata yeye alichukua siku hizo ama zaidi ya hizo kufanya mambo yake. Anajiandaa ili akutane na jamaa ambaye siku 40 usiku na mchana, na ana habari ya kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu. Anajua ya kwamba mimi shetani nisipojiandaa, huyu jamaa ameenda kujipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usione ya kwamba ni kama shetani tu alishtukia ya kwamba ati Yesu tu, shetani alijipanga vilivyo vikamilifu, na ndio maana unaona yani ni kama alikuwa na mumonita. Wakati siku 40 zinaisha, shetani ako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako hapo amejipanga na majeshi yake yote, kwa sababu anajua kwamba kama nitatoboa hapa, nitatoboa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wajua haya majaribu ambayo tunasoma katika hiki kifungu, Yesu angeyafanya hatungekuwa na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angepeana kwa sababu Adamu wa kwanza tayari alikuwa amepeana, lakini sasa huyu ni Adamu wa pili, ni yeye ambaye anakuja kurejesha. Kwa hivyo Yesu angekubali majaribu haya, hatungekuwa na msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ile intensity shetani alikuwa amejipanga ya kwamba kama nitapotezea hapa, nitapoteza milele, kama vile amepoteza hata saa hii. Alipotezea hapa. Yesu alikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alijua kama nitashinda hapa, hii siku 40 usiku na mchana ndio itaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni kukuonyesha ya kwamba shetani hakutokea hivi, alikuwa strategic ya kwamba siku 40 zikiisha hivi, shetani alikuwa anahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikifika 40 Yesu amefungua, shetani ndio huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kuonyesha ile intensity ambayo shetani alikuwa amejipanga, amejiandaa ya kwamba siku ya 40, na angalia kile ambacho anakuja cha kwanza, njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua jamaa ako na habari Yesu siku 40 hajakula, hajakunywa. Kwa hivyo ni kumaanisha ako na nini? Ako na njaa. Na ndio Biblia inamuita mjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati shetani anakuja kukujaribu, anakujanga wakati uko na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambao uko na njaa ndio shetani anakujanga na mkate. Na anajua uko na huo uweza, ndio anakujanga na mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati dada unafungiwa nyumba, wakati unafungiwa nyumba, shetani anajua kwamba uko na njaa. Kwa hivyo kiumbe chochote kile kiume kinaweza kikajitokeza. Kinaweza kuwa ni mfano wa mwanaume, lakini ni shetani. Kwa sababu anakujanga wakati wa njaa, wakati anajua kwamba hapo ambapo upo kuna hitaji. Siku 40 haujakula, hujakunywa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ako na tabia ya kuja wakati ambao kuna njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo kuna njaa. Lakini Yesu akamwambia namna gani? Yesu naye hizi siku 40 usiku na mchana alikuwa anajipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona wakati yeye shetani anakuja, Yesu anajua ya kwamba huyu jamaa, kama ni maombi nimeomba siku 40, hata heshimu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siku 40 kufunga siku 40 usiku na mchana, Shetani hata haijamtisha na anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mara mingi kufunga na baada ya kufungua, mara nyingi unapata ya kwamba ni shetani anakuamkua. Umemaliza kufunga, umemaliza kuomba, alafu wakati unasema amen, 40 imeisha, shetani ndio huyo. Habari yako, najua uko na njaa, nimeleta mkate. Najua hiyo siku 40 umepata nguvu ya kubadilisha mkate, mawe ikakuwa mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kipi ambacho kinakushikilia kama uko na upanga? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alijua kwamba nikianza hadithi, maana shetani anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Shetani anajua Yesu ni mwana wa Mungu. Anajua, ako na hizo habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hahitaji introduction kwa shetani. Shetani anamjua. Shetani hahitaji introduction, Yesu wanajuana. Na ndio maana amwambii kwani yani shetani hii kufunga nimefunga siku 40. Yani hakuna mtu mwingine ungejaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ndio maana akwambia kuanga umejiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haujui baada ya kufunga siku 40 atakuja kukusalimia na nini. Lakini kuna kitu kimoja unapaswa kuwa nacho. Na hicho kitu si kuogopa, hicho kitu si hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba tuna kuhani mkuu ambaye aliteswa katika mambo yote bila kutenda dhambi. Na tunaona jinsi alivyoshinda. Hivyo hivyo ndivyo tunapaswa kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati anakuja anamwambia kwamba wewe kama wewe ni mwana wa Mungu, Yesu, mawe ndio hii, badilisha ikuwe mkate. Pengine unaweza ukanigawia, haijaandikwa. Badilisha hii mawe iwe mkate. Lakini Yesu hakuanza maneno, hapana. Ati shetani umetoka wapi? Anajua shetani anatokanga wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana upaswi kuuliza shetani amekuja kufanya nini. Shetani anakona kazi tatu: kuja kuua, anakuja kuua, kuiba, kuua na kuharibu ama kuangamiza. Hiyo ndio mission ya shetani. Ndio maana Yesu hana shughuli za kumuuliza ya kwamba na shetani umekuja kufanya nini? Ati na hii pepo umetoka wapi? Na unaenda wapi? Pepo itakudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana sipendangi kuuliza pepo ati umetoka wapi. Inaweza ikakudanganya. Shetani amekuwa mdanganyifu kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuikemea kwa ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akajua kwamba huyu jamaa hakuna kitu kingine anahitaji. Na Biblia inasema ya kwamba na Yesu akamwambia kwamba imeandikwa. Imeandikwa. Kwa maneno mengine, Yesu anaambia shetani, wewe jamaa nakujua vizuri. Tukianza story hapa tutaharibu wakati mwingine, wakati mwingi sana. Kwa hivyo akachukua upanga. Akainua upanga. Akamkata mara ya kwanza. Shetani hakuchoka. Tupee mstari hiyo ingine. Na unaona sasa amebadilika, alikuwa mjaribu, sasa amekuwa ibilisi. Na hii ni majaribu ya pili, kwa sababu shetani hachoki. Na kumbuka ya kwamba bado wanavumilia upanga wa kwanza.
Lakini hii mara ya pili Yesu wakati shetani anakuja anamjaribu, anamwambia panda kwenye kajirushe. Shetani ya Mungu ataangiza malaika waje wakuchukulie. Na ni kweli, mara mingi shetani anakuja kwa sababu shetani anakuja na maandiko. Hii maandiko shetani aliichomoa Psalm 91. Usifikiri shetani ati hajui maandiko. Ndio maana sasa, na unaona shetani mjanja sana. Ameona Yesu amekuja na maandiko. Mara ya kwanza shetani hakuja na maandiko, lakini sasa amesoma design. Akaona Yesu hapa, nimekuja hivi, wewe umekuja na maandiko. Jaribu ya pili shetani anakuja na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu the enemy is a schemer. Ni mlaghai. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mlaghai. Ameona vile Yesu amepeleka hii mchezo, akaona oh, tunakimbia kwa maandiko, akaingia Zaburi, akachomoa moja. Kwa hivyo usikabiliane na shetani kama shetani mjinga. Shetani maandiko anajua. Kwani alijulia wapi? Na anaambia Yesu baada ya kufunga siku 40. Ndio maana nimekwambia kwamba shetani alikuwa amejiandaa. Usifikiri tu hivi, alijua ya kwamba huyu jamaa najiandaa yangu yote, kwa sababu nikikosea hapa sitawahi pata hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara ya pili Yesu, shetani anakuja na maandiko na anamwambia kwamba imeandikwa. Hata mimi kama ni maandiko, hata mimi najua vile Zaburi inasema ya kwamba Mungu ataangiza malaika wake waje wakuchukue, hata mguu wako hautajikwaa. Shetani baada ya kusema hivyo, Yesu akatoa upanga mara ya pili. Biblia inasema ya kwamba na Yesu akamwambia kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani amekatwa na ule upanga mara ya pili. Tupeleke mstari unaofuatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani hapa amebadilisha mambo, anapeleka Yesu katika environment ambayo ni tofauti. Amempandisha kwenye mlima. Na usione, by the way, hii ilikuwa safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa pale jangwani. Sasa wanapiga safari. Jamaa amefunga siku 40 usiku na mchana, anaongozwa na shetani. Wanatoka plain, wanapanda kwenye mlima, na wanapanda katika kilele cha mlima. Na shetani akaambia Yesu, basi fanya nini? Kama utaniinamia na uniabudu. Na unajua alimpeleka mahali ambapo kama ni manyumba ya ghorofa wanaiona vizuri, kama ni minji wanaiona vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mbinu moja ya shetani ni ya kwamba kwanza yeye hukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hapo ndipo ambapo anatofautiana na Mungu. Shetani kwanza huja na kukuonyesha vile maisha itakuwa, vile maisha itakuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Vile ukitoka katika kanisa na uolewe na mtu wa ulimwengu, vile maisha itakuwa mzuri, vile pesa itakuwa inaingia, vile itakuwa magari ya kifahari, vile maisha itakuwa maisha bila taabu. Shetani kwanza huanza na kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata vijana wa ulimwengu wanapoingia katika ufalme wa giza, iwe ni Illuminati na vingine kama hizo, kwanza wanaonyeshwa ya kwamba ukiingia hii ndio faida. Kwanza kabla ya kitu kile kingine, shetani hukuonyesha faida, na si faida, ni hasara in disguise. Kwanza anakuonyesha utaendesha hii gari, maisha itakuwa hivi, utakuwa unakaa estate, Kando na Mungu. Mungu yeye hukuambia kwamba njoo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana hii mambo mingi, hiyo mambo ingine utajulia ndani ukiingia. Lakini shetani kwa sababu yeye ni mdanganyifu na hana kitu chake, shetani ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anaambia Yesu ya kwamba ukiniinamia, umeona ya kwamba sipendi ni kukuahidi kitu ambacho hakuna. Si umeona tuko hapa mlimani, umeona? Na sijui kama umezingatia ile, yani anamuonyesha tu polepole, na umeona ile, na umeona ile. Kitu ile unahitajika tu kufanya ni kitu moja, si mambo mingi, ni kupiga tu magoti. Hii mali itakuwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kile shetani anataka ni mtu amuinamie. Na unajua ilikuwa rahisi sana kwa Yesu kusema, kwani kupiga magoti iko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana nyakati kama hizo ndizo ambazo tunazokaa. Kwa sababu alikuwa tu apige magoti. Yaani hii magoti mawili kushika tu hadi. Hiyo shetani hakutaka kitu kingine. Hiyo ndio tu alikuwa anataka peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Yesu anajua gharama, na hii ndio ile kitu ambayo Esau alifanya. Hii ndio yale mambo ambayo yalifanya Esau apoteze. Kwa sababu anakuja, anatoka mawindoni na anakuja ako na njaa. Anapata ndugu yake Yakobo amepika uji ya ndengu. Akamwambia, ndugu yangu, nakufa na njaa, nataka uniwekee hii uji ya ndengu. Na Yakobo alikuwa mjanja, akamwambia, na si bure, kama utanipatia urithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utaniuzia ile haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Sasa Esau akaona, kwani inanifaidi na nini? Kuitwa first born itanifaidi na nini? Hakujua ya kwamba kuna siku atakuja kuililia. Na hiyo ndio shetani mara mingi anatuingiza kwa mtego haraka sana. Yaani unapata umeongea maneno ambayo yanakunasa baadaye. Umefanya nini? Hayo ni maneno ambayo unayasema wakati wa njaa. Kwa sababu kama kuna wakati ambao unapaswa kujihadhari ni wakati wa njaa. Wakati unapata mfukoni hamna pesa, huo ndio wakati wa kujihadhari sana. Si wakati ule uko na pesa ati unaona utaficha aje ama utaweka aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unajipata uko katika shida, huo ndio wakati wa kujihadhari sana, kwa sababu huo ndio ule wakati mbaya sana. Utachukua hatua gani? Inategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Esau pengine akaona sasa uzaliwa wa kwanza ni kitu gani kulingana na ile njaa. Uko hapo? Hebu tusoma. Turudishe mstari wa 32. Esau akasema, haha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani ni mdanganyifu sana. Huyu ni jamaa na baba yao hakuwa mtu hai. Alikuwa mzee ambaye alikuwa na mali na wafanyikazi. Lakini jamaa amesukumwa na maisha, anafika mahali anaona ya kwamba uji ya ndengu inaweza ikamuokolea maisha. Na anamwambia kwamba sasa hata hii kuzaliwa kwanza itanifaa nini na niko karibu kufa. Yaani anamaanisha hii njaa itaniua. Njaa ya siku moja.
Hapana. Njaa ya siku moja, jamaa anasema ya kwamba hii njaa itamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na hivi ndivyo shetani alivyo mdanganyifu, alivyoskima, ya kwamba anakuonyesha ya kwamba mahali ambapo umefika hakuna tumaini la kuishi, lakini ni udanganyifu wa shetani. Kuna kitu fulani ambacho anataka kuchukua kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati wa njaa ni wakati wa majaribu, na ni lazima ujihadhari sana, na ni lazima upanga uwe karibu nawe. Na Biblia inatuambia kwamba naye Esau akamwambia kwamba itanifaa nini na niko karibu, karibu kufa, ni kama sihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakufikiria hivi, sasa akinipa hii uji ya ndengu na sitakufa, si itanifanya nikae? Yaani hakufikiria hivi, sasa napewa uji ya ndengu ili nisikufe, lakini hii uji ya ndengu itanisaidia niishi. Kwa hivyo ninapoishi nataka hii haki yangu ya kuzaliwa kwa kwanza. Sijui kama unaona sense. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapewa uji ya ndengu ili asikufe. Yeye ajiulizi sasa, na nikipewa hii uji ninywe ili niishi na nipeana ile haki yangu ya kuzaliwa wa kwanza, sasa nitaishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati shetani anakuja anakufunga macho ili usione matokeo ya hapo baadaye. Esau hakuona matokeo ya hapo baadaye kwa sababu kuna kesho. Na Biblia inasema ya kwamba naye Yakobo akamwambia kwamba nataka ujiape kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na hii ni kitu ilikuwa serious. Alikuwa kwanza aingie katika kujiapa, na kulingana na sheria za wakati ule, natumai ilikuwa unajiapa mara 7. Anaingia pale anasema, mimi Esau na hapa ya kuwa kutoka leo sitakuwa mzaliwa wa kwanza. Anajiapa mara ya pili, mimi Esau najiapa kwa hii uji ya ndengu, kutoka leo sitakuwa mzaliwa wa kwanza. Mara 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakujua kile ambacho anachofanya, maana njaa ni danganyifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maneno unayoyaongea wakati unasikia kwamba umechokozwa, huo ni wakati wa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakosana na bwana wako ama mume wako na unasikia umekasirika, umeudhika, unapandwa na mori, huo ni wakati wa njaa. Fulani sema amen. Na usipojihadhari, kuna haki yako utauza. Wakati huyo mtoto anafanya mambo ya ovyo, unakasirika, unasikia hasira inakupanda, ni wakati wa njaa. Lazima ujihadhari sana, utasema nini juu ya huyo mtoto, kwa sababu kuna kesho. Wamama tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna kesho, na wakati wa njaa ni wakati wa kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe dada, wakati unaachwa, sana sana hii Valentine, unaachwa, yale mambo maneno yatatoka katika kinywa chako ni ya maana sana, kwa sababu ya kesho yako. Ni wakati wa njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Esau akasema ya kwamba na ninakufa itanifaidi nini? Na akajiapa kwamba kutoka leo mimi Esau nisiitwe mzaliwa wa kwanza katika hii jamii. Yakobo, hiyo cheo nakupatia mimi, nipe ndengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, njaa ya siku moja haiwezi ikakuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, njaa ya siku moja Haiwezi ikaniua. Bwana Yesu asifiwe sana. Shikilia sana. Kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema ya kwamba shikilia sana ulicho nacho, asije mwovu akunyang'anye. Na unashikilia sana wakati gani? Wakati kuna njaa. Wakati dada unaamka na unapata ya kwamba mji wote umejaa masengenyo kinyume nawe, ni wakati wa njaa. Yale mambo utakayoyasema ni mambo ya maana sana katika maisha yako. Ni wakati wa njaa. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu utakayoyatamka. Tunaona katika kitabu cha Waebrania, Biblia inasema ya kwamba tusiwe kama Esau. Bia jirani yako, usiwe kama Esau, ambaye kwa mlo mmoja aliuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunakaa nyakati ambazo watu hawana dhamana ya uzaliwa wa kwanza. The value ambayo iko ndani ya wokovu ni kitu cha kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati anakuja, Biblia inasema namna gani katika kitabu cha Waebrania 12:16? Hata Biblia inasema kwa sababu ya chakula kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona sasa Biblia hapa imerudi ikamuita msherati. Usiwe msherati kama Esau. Kwa njaa ya siku moja na kwa chakula cha siku moja aliuza utajiri wake. Kuna mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa matokeo yanakuja ya kwamba sasa anataka kurithi ile position alikuwa nayo, lakini haiwezekani, tayari ameshajiapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba alikosa nafasi ya kutubu, na ndiyo maana alilia kwa machozi, lakini hakupata. Lakini aliuza kwa mlo ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jihadhari na mlo wa siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo M-Pesa unayopata ambayo haina sababu, hiyo ndio ile mlo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo simu ambazo unapokea, umeolewa, una mume, una mke, ambazo hazina sababu, hiyo ni kuanza kuchukua hatua ya kupokea mlo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara mingi inakuja wakati wa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umeagana na huyo mtu tunakutana saa 2 na anakupigia simu saa 2, saa hiyo hujatoka kwa nyumba ndio unavaa viatu na unamwambia niko karibu stage. Ni wakati wa njaa. Jihadhari sana, usiingie kwenye mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa hitaji, wakati wa njaa, jihadhari sana ili usiingie kwenye mtego. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu akafanya nini? Biblia inasema ya kwamba na Yesu akamwambia kwamba imeandikwa, usiabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mara ya tatu Yesu akaachilia upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani hakuweza kuvumilia. Amen. Biblia inasema namna gani mstari unaofuata? Hakungoja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakungoja tena. Amekatwa mara ngapi? Amekatwa mara tatu.
Ya tatu hawezi akangojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anakuambia kwamba mchana wa leo, jaa neno la Bwana, jazwa na neno la Bwana, maana ni upanga. Hata shetani ya wakati anapokuja anafikiria amekuweza, unaachilia mara ya kwanza, hata yeye anaachilia mstari mmoja, unaachilia ya pili, ya tatu, hatavumilia. Na ndio maana nakuambia kwamba kuwa loaded na neno la Bwana, jazwa na neno la Bwana, kwa sababu ndio upanga ambao tumepewa. Wakati shetani anainuka, anapata tayari uko na upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaamka asubuhi na unapata ya kwamba ni kama mwili unauma magonjwa au jui yametoka wapi, unahitaji kuchukua nini? Si Panadol kwanza, japokuwa kuna watu wanaamini madawa sana. Si Panadol kwanza, kama ni lazima inaifuata baadaye. Kwanza chukua upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza chukua upanga, kata kata hayo magonjwa. Kwa mapigo ya Yesu imeandikwa, mimi niliponywa. Aliwatoa Misri na wala magonjwa ya Wamisri hakuwapiga nayo. Nitakapomtumikia Bwana Mungu wangu ataniondolea magonjwa yote aliyopiga Wamisri nayo. Upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza upanga, lakini upanga uwe kinywani mwako. Ndio maana Mungu anaongea na Joshua na anamwambia katika Joshua 1 natumai mstari wa 8 ya kwamba hiki kitabu cha Torati kisiwahi toka kinywani mwako. Kwa maneno mengine, Joshua, kama unataka kufanikiwa mahali popote utakapoenda, upanga usitoke kinywani mwako. Na ndio maana anamwambia kwamba hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Kwa sababu gani? Joshua, uko na upanga katika kinywa chako. Maadui watakapoona upanga watakupa njia. Sijui ni kipi ambacho kiko katika kinywa chako, lakini neno la Bwana linatuhimiza ya kwamba kuwa na upanga katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno mengi hayatatusaidia, stori mingi haitatusaidia, lakini upanga utatusaidia. Upanga utakatakata maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Upanga utatufanyia njia. Ndio maana Yesu anatuambia, anaambia wanafunzi wake, kila mtu auze kile anaweza kuuza ili apate upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu kutembea bila upanga. Usijaribu kufungua biashara yako bila upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha upanga kwanza utangulie, maana imeandikwa katika kitabu cha Mithali ya kwamba I shall count my stock and find that nothing is missing. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua ya kwamba imeandikwa ya kwamba mimi ni Jehova Mungu wenu ambaye anawapatia hekima, nguvu, uweza wa kupata mali, ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Usitoke kwa nyumba bila upanga, maana imeandikwa nitakubariki utokapo na uingiapo. Kwanza achilia upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upanga ni nini? Upanga ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kinywa chako kikikosa chakula, kisikose upanga, kisikose neno la Bwana. Na Mungu akaambia Yoshua ya kwamba utafanikiwa mahali popote ambapo utakapoenda, mahali miguu yako itakapokanyaga, utakuwa ni urithi wako. Na akamwambia kwamba hakutakuwa na yeyote atakayesimama mbele zako, lakini tafakari hiki kitabu cha Torati usiku na mchana, ya kwamba ufanikiwe mahali utakapokuwa, mahali utakapoenda utapata ufanisi. Wapendwa, nasema namna gani? Wacha hiki kitabu ambacho ni cha Torati, hii neno la Bwana ambao Biblia inatuambia kwamba neno la Bwana ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, inakata na inagawanyisha mwili na roho. Na mchana wa leo kuna uweza katika hili neno, kuna nguvu katika hili neno.
Nikasema ya kwamba ndiyo maana unaona hakuna kitu ambacho Mungu alifanya pasipo hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba hapo mwanzo kulikuweko na neno. Kumaanisha kwamba before everything else neno ilikuwa, upanga ulikuwa. Maana hii neno ni upanga, ni neno la Mungu, upanga wa Roho ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu sisi tunakuwa ufalme kwa nguvu, usikubali kufanya chochote pasipo upanga, pasipo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha upanga ukutangulie katika jambo lolote lile ambalo unalifanya. Wacha upanga kwanza uenende mbele yako. Achilia upanga mbele ya hatima ya watoto wako. Achilia upanga mbele ya hatima ya bwana wako, mbele ya hatima ya mke wako. Achilia upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchungaji akatuambia wakati kulikuwa na shida juu ya Israeli, wakati yule kahaba alilalia mtoto wake na wakaenda kwa Sulemani, ambaye Biblia inasema ya kwamba ndiyo mwenye hekima ashaishi nyakati zile, ya kwamba wakawa wanabishana, mtoto huyu ni wangu, mtoto huyu ni wangu. Ikafika mahali Sulemani akataka kuamua na akasema ya kwamba leteni upanga, upanga uamue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo kuna disputes, disagreements, be it spiritual or physical, leta upanga. Upanga ndio unaamua. Na wakati upanga ulifika, mmoja alisarenda, akasema ni wangu, lakini pea huyu. Kwa sababu wakati upanga unakuja ambao ni neno la Mungu, unakata katikati, hauna huruma, unaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabishano haitasaidia, malumbano haitasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kushindia kelele katika hiyo nyumba. We mke mume ni wewe umefanya hiyo. Leteni upanga. Kaeni chini na muamue, wacha tulete upanga. Si yule upanga, ni upanga neno la Mungu. Wacha tulete nini? Wacha tulete upanga. Upanga utaleta amani. Upanga utaleta suluhisho. Malumbano na kutetanisha haitafaidi kwa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia jamaa mwingine lazima atokwe na ujinga, kwa sababu saa yote kelele kelele kwa ofisi ya mchungaji. Nikamuuliza, ulioa huyu mwanamke mja kubishana ama ulimuoa ukimpenda? Ulimuoa ukipenda, shikilia huo upendo sasa. Hii mambo ingine unaona sijui umetoa wapi. Ulikuwa unampenda, kulikuwa na wengine wa kuchangua, lakini dunia yote ukachangua huyu. Basi chukua upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua nini? Chukua upanga. Malumbano haitasaidia miaka 5, miaka 10, kwa sababu shetani ako after time. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kila wakati kutetanisha, kulumbana haisaidii. Ilisaidia nani? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukueni upanga, iwekeni kwenye meza, kila mtu akatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu last year mliharibu yote kwa hii maneno, hii mwaka nakataa. Wale wengine wanasonga mbele, nyinyi ni kung'ang'ana tu hapo, kusumbuana, haitawezekana. Lazima upanga uwepo. Lazima neno la Bwana liletwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hamkuoana ati yani saa yote vita vita. Yani mmekuwa ni kama nyinyi Palestina na nini na Israeli. Unasikia sasa hiyo vita imeisha, lakini pale Gaza wameweka msinga tu bado inaangalia Israeli. Yaani vita ikomi, vita ishi. Hata ikiisha bado misinga inafanya nini? Lazima upanga uletwe na amani ipatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kile shetani anataka ni kuharibia wakati. Miaka 10 hakuna maendeleo, 20 hakuna maendeleo, ni kupigana, kushindana, haifai. Kwani mtafanya mambo lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upanga ufanye nini? Lazima upanga uletwe na uamue hizo disputes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Somebody has to become sober. Lazima mtu fulani apate soberness. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hii ndoa yetu hatukuoana hapa tujenge uwanja wa vita. Hati sikuwa natafuta mtu ambaye tunatoshana tunaweza pigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitafuta mtu ambaye anakufaa ili muendelee zaidi na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upanga uwepo, kwa sababu wakati upanga unakosekana kunakuwa na kushindwa, majaribu yanaongezeka. Lakini wakati upanga inakuwa, shetani anakatwa mara tatu, anasarenda, anaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yapo mambo ambayo kama upanga hakuna, haitawahi suluhishwa na mtu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata muite marriage counselor, muite nani, kama upanga hakuna, akifika kwa gate vita ndio itakuwa imeanza. Praise the name of the Lord. But kama tutapea upanga nafasi, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huu upanga utakaa katika maisha yetu, ya kwamba wakati hakuna kuelewana, tunachukua ule upanga, tunaangalia huu upanga unaamua namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutakuwa na amani. Upanga uleta amani. Suluhisho yetu kama Wakristo iko katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tuuze chochote ambacho tunaweza tukauza. Kasema unaweza uza usingizi wako, ya kwamba uamue kabla nilale nitakuwa nasoma kifungu kimoja ama mstari mmoja. Mtu ambaye amesoma mstari mmoja ako afadhali kuliko mtu ambaye hajasoma chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usa akili yako kutafakari neno la Bwana. Meditate upon the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani chukua wakati na utafakari juu ya neno ya Bwana. Memorize neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umemorize neno la Bwana. Kama ni mstari upate ya kwamba hiyo mstari iko ndani yako. Kwa sababu shetani hataki tukae na upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tukae wamama ambao hawana upanga. Na unajua ukienda vitani na una silaha inakuwa ni vujo, inakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunaona wakati Goliathi anakutana na nini? Anakutana na David. Yaani anaangalia kajamaa kanashuka pale. Jamaa hana chochote ambacho amebeba. Ni ile tuko ile koleo yake ndio tu amebeba. Na unajua ile size ilikuwa na Goliathi, angeweza ona kitu kadogo kama hiyo koleo ya nani ya Daudi. Angeweza iona kwa sababu alikuwa mkubwa sana. Lakini akaona kajamaa kanashuka. Sasa akauliza, mimi ni mbwa ati wanijia mimi na mti? Kwa sababu gani? Aliangalia akaona kajamaa hakana silaha. Yeye mwenyewe ngao yake yenyewe ni kama 8 shekels, yani uzito wa hiyo ngao. Hata hawezi akabeba, anabebewa na mtu ako hapa mbele yake. Yani ameajiri mtu akubeba ngao. Mkuki wake ulikuwa wa uzito. Yaani mtu ambaye ako na ni shupavu wa vita. Biblia inasema ya kwamba alianza wakati Saulo ana address Daudi, anasema ya kwamba jamaa ameanza kupigana vita katika ujana wake. Anamwambia wewe ni kijana, anaona anateremka. Uza sasa mimi ni mbwa, ati wanijia na vijiti. Lakini nini? Kuna upanga fulani ambayo Daudi alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla hajaweka mawe yake katika ile koreo, akaachilia upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, wewe Mfilisti, unanijia na ngao na vikao, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wa Israeli wa majeshi ambayo unayadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno upanga ambao uliua Goliathi si ile njiwe aliachilia, ni maneno. Upanga wa roho.
Praise the name of the Lord. Kabla haja engage yale mambo ambayo ni ya mwili, alitangulia na maneno ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba wewe unanijia na hizi vitu, lakini mimi kuna upanga na jua ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ndio maana unaona hata baada ya Goliathi kuuawa na Daudi, kile kitu cha kwanza ambacho Daudi alichukua kutoka kwa Goliathi ilikuwa upanga. Akachukua upanga wake na akamkata kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, tuko na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Na ukweli ni ya kwamba shetani hataki uwe armed. Shetani ataka ukae mtu ambaye hana silaha yoyote, lakini lazima uweke juhudi. Ndio maana Yesu anasema uza, fanya juhudi, tia bidii ili upate upanga. Iwe ni asubuhi, iwe ni saa 6, iwe ni usiku, tia juhudi ili upate upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya kwamba tutakuwa zaidi ya washindi. Tunaweza simama kwa miguu yetu. Nikitaka kuandika chache tuachilie upanga ambao ni upanga wa roho.